Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jana tulisimama katika tafsiri ya Surat Abasa, tulisimama katika aya za baada qawli fa idha jaat as-sakha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Na tukasema kwamba aya hizi na ahwal ya siku ya Kiyama, matisho yaliyokuwepo siku hiyo, inafika hadi kwamba mtu anamkimbia kila aliyekuwa wake, kwa sababu alilokuwa nalo jambo linamtosha. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Likulli imri'in, kwa kila mtu, minhum, miongoni mwao, yawma idhin, siku hiyo, ana sha'n, jambo lake, atakuwa na lake, yughnihi, linamtosha, hawezi kushughulikia lolote jingine. Hata wazee wake, ndugu yake, anawakimbia kwa sababu asije akaombwa thawabu zake zikapungua, yeye mwenyewe anaitafuta moja, akaombwe tena mbili, inakuwa kazi. Na tukaelezea namna gani aya hizi zilivyokuwa zikieleza kwamba katika shida waliokuwa nayo watu, hata watu hawezi kutazamana, kama Bibi Aisha alivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafufuliwa uchi, hufat urat ghurla, kama hajakatwa govi kama alivyozaliwa, na utarejeshwa kama ulivyozaliwa, kama mwanzo. Kadhalika alkhuruji ilipotolewa katika nini, mtakuwa kama khuruji min batni ummik, basi itakuwa khuruji min batni al-ardh. Kama utoka katika tumbo la mamako, basi kama utatoka katika nini, katika tumbo la ardhi. Naam, tukaelezea kwamba aya hizi zinaeleza kwamba mtu atamkimbia kakake, na ndio mtu alikuwa karibu zaidi kuliko watu wote, majirani na marafiki na watu nje wote. Basi yule damu moja, tumbo moja, atamkimbia siku hiyo. Naam, ya ahwal alfaza walkhawf walru'b, agony, panic, watakuwa katika hali mtu hajijui wala hawezi kumtazama mwenziwe. Sasa anamkimbia kakake, ndugu yake, walikuwa wakisaidiana kwa kila jambo duniani, lakini huko hakuna la ansaba bainahum, hakuna nasab bainahum. Atamkimbia akhihi, na alikuwa akrab min akhihi wa ummihi wa abihi, hata mama na baba, naam, atamkimbia, hana chochote cha kumpa. Tulieleza kwa urefu jana aya hizi, na alikuwa karibu zaidi sahibati azawaj fi dunia, lakini kule suhba sahib basi utajwa hivyo kwa terminology ya sahiba. Na yule ambaye anakuwa na wewe all time, kwa wakati wote, hiya tashabuka fi hayatika, hayati zawjia. Inapokuwa zawaji kuna kuingiliana na kuzaa watoto na nini, kuna zawaji. Na anapokuwa mwanamke tu hazai wala hamna mawasiliano, huyu na dini yake na huyu dini yake, hakuna masikilizano, anakuwa mraa, mraata Nuhi wa mraata Lut, wa aslahna lahu zawja. Taslih zauji, inakuwa kuna alaka kubwa, dini moja, mielekeo yao mimoja, khushuu na kila kitu zoja. Lakini huko peponi au motoni, katika yaumul hisab kuna sahiba. Na tukasema kwa stage ya ukaribu na ukaribu, kwanza akh, halafu alafu ab, baba, halafu sahiba mke, halafu hata mtoto ndio alikuwa karibu kuliko wote, hao ni mwanao. Anabeba jina lako, anabeba kila kitu chako baada yako. Halafu hata yule wa bani, likulli mri'in, kwa kila mtu inamtosha alikuwa nalo, yaumaidhin sha'nun yughni. Tukasema kwamba katika sura Sa'ala Sa'il hapa hii katika hali ya kwamba kutaka kuombwa, tafiru minhum, unakimbia takata kuona, unakimbia mkimbio wa mtu anayekimbia simba, kaannahum humru mustanfira, kama Pundamilia anaokimbia, farrat min qaswara, qaswara simba, anamkimbia simba. Tazama namna gani anavyokimbia, anakuwa na spidi kuliko ya desturi wakati huo anamkimbia. Kwa hivyo firar, na tukaeleza aina za firar jana. Alfirar tabarru bariun, kama Ibrahim alivyomkimbia babake na Nuh alivyomkimbia mwanawe. Mimi simo simekataa kunifuata ile yako. Na kama zilivyokuja katika Surat Hud kwamba alivyoambiwa kwamba huyo innahu amalun ghairu salih, achana naye, mwanao si mwanao, si mwanao, bali ni amal ghair, yeye mwenyewe mzima ni amal ghair salih. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniulize jambo usilijua ya Nuh. Asala inni a'udhu bika rabb, najikinga na wewe. Kwa hivyo tabarru, atabarra, anajikinga, sipo simo, sitaki, aba kila mmoja anakimbia, na kama Lut anavyomkimbia mkewe. Lakini kuna tabarru nyingine, mtu ana jiso lake lishakuwa muswadda, weusi, jiso lina la kwenda motoni, hataki hata kuwatazama watu wake, anaona haya, khizi wa laana, shame on him. Kwa hivyo anakimbia. Sasa inapokuja katika Surat Sala Sail, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi, tumeelezea mtu yule mujrim mkosefu wa kila aina, mwizi, mshirikina, kufur, haamini Mungu, dhalim, sifa zote za mujrim anazo, the criminal, na yawaddu almujrim. Na ukiona mujrim katika Qurani maana yake mtu wa motoni tu moja kwa moja. Yawaddu anatamani, bimaana haipati, hakiwezekani kuwa yawaddu, basi anatamani tu, lakini hakiwezekani, impossible. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumi idhin, anatamani kama anaweza kutoa fidia kutokana na adhabu ya siku hiyo. Anatanguliza yule wa mwisho alikuwa aqrabu wahid banihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi, fidia yaumaidhin bibanihi, yule the most precious thing, the most expensive thing, kitu ambacho nini, ambacho kikubwa kabisa, nitamtoa mtoto wangu fidia. La, unataka kumtoa mtoto fidia mwanao? Hakuna, haitoshi. Wasahiba, basi mke wangu, unataka kumtoa sahiba, mkeo ndio fidia pamoja, haikubaliki. Taib, hataji wa ummihi wa ummi, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi wa sahibatihi, moja kwa moja wa akhihi, kachupa baina mama na baba, kwa sababu angelitaja basi adhabu ingekuwa kubwa marudufu hapo. Manake Mwenyezi Mungu anahimiza tuwapende wazee wetu, wa bilwalidaini ihsana, halafu useme hiyo ihsani yako wewe utakuwa toa fidia badala ya wewe kutoka motoni uingie peponi kwa ajili ya kuangamiza babako na mamako. Hawezi kutaja mbele ya Mwenyezi Mungu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Tena unaambua nini? Wakhfidh lahum janaha dhulli min arrahma, washushie nini mbawa za udhalilifu zilizojaa rehma ndani yake, na waombe dua, qul rabbi irhamhuma, badala ya kusema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira warehemu, na badala na watoa fidia, hasubutu kusema. Tazama yani namna kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, namna gani anavyotuonyesha kima thamani ya baba na mama, hasa ikiwa wamekulia vizuri, wanastahiki kila tulichowapa. Basi hujafanya kitu bado, hujafanya chochote. Wakiombea dua inshallah mara 1000 kwa siku, basi hujatimiza. Na watu wengine hata kipande cha dua hakuna hata siku moja, anasahau kabisa mtu. Kwa hivyo hahitaji pale baba na mama la. Halafu wa fasilati allati tuwi, na jamaa zake, tribe zake, kabila lake, watu wake, mashemeji, wajomba, jamaa wote, hata mambo yote yatakiwi. Waman fil ardhi jamia, hata akitaka kutoa ardhi yote kila kitu ili apate nini? Faman fil ardhi jamian thumma yughnihi. Jana nimekosea, sijui nimesema neno gani. Yughnihi kisha nini? Aepuke na nini? Thumma yunjihi. Nimesema yughnihi, lakini hapa thumma yunjihi. Yunjihi najat. Binadamu kwa udhaifu wake anasema neno, yeye anafikiria anasema neno kadha, kumbe anasema jingine. Tulivyo, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa binadamu dhaifu. Thumma yunjihi, ikisha muokoe. Kalla, kwa sababu yughnihi kule katika yafiru almaru min akhi thumma yunjihi, kalla innaha ladha, kule ni yughnihi, Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Na kuna qiraa ya'nihi inamhusu yeye tu, qiraa ukitoa nukta tu ghain kafa ain. Tayib, hata haiwezekani, hata hivyo naam, haimkiniki. Sasa basi utaona kwamba katika Qur'ani imetaja sehemu mbalimbali kwamba kadri ya fidia utakayotoa wewe hakuna ila uonje moto. Kalla innaha ladha nazaata lishawa, nguza nguza ngozi inaunguza kila kitu. Wa kullama nadhiya juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab, tunabadilishia ngozi nyingine ipate kuonja. Anasema katika aya kadha wa kadha katika Qur'ani, masala ya kutoa fidia hakubaliki, eh? Hakuna agreement yoyote ya kubadilishana vitu huko, kuna amali zako basi. Walau anna likulli nafsin dhalamat, lau ingelikuwa kila nafsi iliyodhulumu inastahiki kwenda motoni, nafsi hii ma fil ardhi, angelikuwa anamiliki vyote vilivyokuwa katika ardhi, basi laftadat bihi, angelitoa vyote, si anamiliki ardhi yote, kila kitu. Yeye ndio ufalme, ufalme wa wafalme wote wa kila kitu. Basi laftadat, kwa adhabu hiyo inamsubiri. Hebu kisia uzito wa adhabu inamsubiri na fidia anataka kutoa, anataka kutoa ransom, laftadat, angelitoa fidia, laftadat bihi. Tena basi atakuwa na uoga, majuto yake atayaficha. Wa asarru nadama lamma ra'au aladhab, watakapoona adhabu basi yale majuto ya hali ya juu yanamjia. Waqudhiya bainahum bilqist, almahkama inapita, hukumu inatoka kwa uadilifu wa hali ya juu kabisa. Wahum la yudhlamun. Inna alladhina kafaru, aya nyingine, wale waliokufuru, lau anna lahum ma fi lardhi jami'an, lau wangelikuwa na vyote vilivyokuwa katika ardhi, wa mithlahu, another one marudufu yani, na nyingine kama hivyo double, wa mithlahu ma'ahu, pamoja na ardhi jamia, na angekuwa na ardhi nyingine bado kama vile na vilivyokuwa na ardhi, basi huyu mtu liyaftadu bihi, ili atoe kwa ajili ya hiyo, min adhabi yaumi alqiyama, kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma tuqbila minhum, haitokubaliwa kutokana nao, walahum adhabun alim kabisa. Walau anna lahum ma fi al-ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab, hao watakuwa na hisabu kali sana. Aya nyingine hiyo, wa ma'wahum jahannam, na makazi yao yatakuwa katika jahannam, wa bisa almihad. Pahala pabaya sana pa kwenda kando makazi yako. Walau anna lilladhina dhalamu ma fi al-ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu, ya ardhi nyingine yote kwa ardhi na kila kitu na mfano wake mwingine kama hivyo, laftadau bihi min sui aladhabi yawm alqiyama, basi pia haitokubaliwa. Aya wa aya wa aya kadha wa kadha kuelezea kwamba hakuna fidia siku hiyo, amali zako basi ndio zitakazokufaa. Watapambana mambo, yatadhihirika mambo, yatadhihirika walikuwa hayajui, wataona mbele yao. Wabada lahum, yatadhihirika kwa wao, min Allahi, kutoka kwa Allah, ma lam yakunu yahtasibun, walikuwa hawategemei kabisa atakayotokea. Siku nzito sana. Lau alima linsan, huyu insan ambaye anakwenda motoni akapuuza akaiuza dunia akhira yake kwa dunia yake, lau alima linsan anna dhalika huwa almasir, kwamba hayo ndio maisha yake yatamalizikia hivyo na adhabu inamsubiri ya milele, na angelijua kwamba hakuna chochote kitachomsaidia ila amali yake tu, ila amalu, na kwamba al-ansab, ujamaa na nasab inawekwa pembeni. Tudhau al-ansab wa yunada au wayunadi rabbahu, na huyu mtu akimsikia Mola wake anavyoita Allah Rabbul Izza, Allahu jalla jalalu fi dhalika alyawm, atasema alyawma, leo, adau ansabakum, naweka pembeni unasab, Inaposimama kiyama, fala ansaba yawmaidhin bainahum wala yatasaalun, kama ilivyokuja katika aya sura Al-Mu'minun, hakuna nasab, hakuna yote atakayosaidia. Kuna kukimbiana tu, yauma yafiru maru min akhihi wa ummihi wa abihi. Hakuna kutoa fidia, hakuna msaada, hakuna chochote. Walaysa lilinsani illa ma saa. Kila alichokiendea mbio tu mwenyewe akakifanya katika amali zake basi. Atasema Rabbul Izza siku hiyo, alyawma adhau ansabakum wa arfa'u nasabi, nasabu zenu naziweka pembeni na nainua nasabi yangu. Allah na nasab. Naam, naam, arfa'u nasabi wan nasab ila Allah, binisbati llah, nasabi yake tabaraka wa taala huwa al-amalu salih, huwa al-iman. Hiyo ndio nasabu ya Mwenyezi Mungu, huwa taqwa. Basi mtu angelijua haya, lama baa akhirata, asingeuza akhira yake kwa dunia. Dunia ya udanganyifu, dunia mataul ghurur. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimkabili Bibi Fatima akimwambia, ya Fatima i'mali, fanya amali zako. Sasa mimi mtoto wa Mtume, mimi mtoto naam, hakuna hivyo. Ya Fatima i'mali, fanya kazi, hizo amali zako zikupeleke peponi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akimwambia rihanatu qalbi, mrihani wa moyo wake Bibi Fatima, sayyidat mraa fi janna, katika wakubwa wanne Bibi Fatima na Bibi Khadija na mke wa Firaun, mraata Firaun, na Bibi Maryam, mmoja katika wane, the top four. Anamwambia bado fanya kazi, nasaih wa nasaih, nasaha za Mtume kwa mwanaye kipenzi chake aliyembashiria pepo, na huko anamwambia wewe utakayenifuata baada yangu straight away, baada ya miezi tu sita si mingapi, ya Fatima i'mali fa inni lan ughni anki min Allah shay'a, fa inni la ughni anki, sio lan, la ughni anki min Allah shay'a, siwezi kukusaidia chochote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, naam, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanaye kipenzi, naam, kwa mwanaye kipenzi. Kila mmoja afanya amali zake. Walaysa linsani illa ma saa, nini maana yake? Hapati mtu chochote ila kwa kile alichokiendea mbio mwenyewe. Aliyefanya amali zake, in khairan fa khairan wa in sharran fala yalumanna ila nafsa, na ikiwa shari asilaumu ila nafsi yake. Anakusanya jamaa zake, Safia binti Abdul Muttalib amati yake, na Abbas na wengineo na wengineo, anaambia wakusanya, anaambia la yati yauma alqiyamati biamalihim, anaambia wasije watu na amali zao, la yati nnasu biamalihim yauma alqiyama, watakuja na amali zao nzito nzito. Wa taatuni biansabikum, na nyie mtakuja kwa nasabu. Sisi katika watoto wa Mtume, dhuriyat Rasul sallallahu alaihi wasallam, watoto wake, ami zake, wajomba zake, shangazi zake. La, i'malu, fanyeni kazi, fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, au kama qala Rasul. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo watakayopambana nayo huko siku ya Kiyama. Amali nzito, siku nzito sana. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, yana jambo la kumtosha, lakini sio hivyo ndio itakavyokuwa kote kote. La, kuna mambo mengine, kwa sababu hii siku ya Kiyama siku nzito na ukubwa wake kama tunavyoona katika hiyo sala sail 50,000 sana, miaka 50,000. Na hiyo mwaka siku moja ukubwa wake vipi? Kuna mawaqif, kuna stages, kuna phases, kuna mambo kadha kadha, kuna sirat, kuna kupewa vitabu, kuna masuala, kuna mambo chungu zima mpaka stage za mwisho. Waqudhiya bainahum bilhaq, vishapita qadha, wa peponi peponi na motoni motoni. Hebu jasho litakalotoka jasho zito. Naam, hatari.
Basi binadamu ayafikirie yote haya, na tuba li ahli alquran, watu wa Quran watakuwa katika furaha kubwa. Aliposema Mwenyezi Mungu nainua wa arfa'u ansabi, anasema ni alyawma adha ansabakum wa arfa'u nasabi, nasabi yake watu wake, kwa sababu yake ni ahli Quran. Mwenyezi Mungu law alima al-insanu, kwamba haya ndiyo atakaipata sahibu al-Quran, ana sifa zake mwenye kubeba Qurani moyoni, na hii ni watu hao tu vyeo vyao atakayopata al-Quran. Kwa mfano shafaa, katika hadithi itakuja fa innahu yati yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi, yule mwenye Qurani anakuja kuombea shafaa watu wake, na hasa watu wa Qurani wenzake. Arifa, cheo hicho anachokipata msoma Qurani, kwamba atapata kuinuliwa daraja za juu. Fa inna manzilataka inda akhir aya taqra'uha, daraja yako ya pepo ni ile aya ya mwisho unayosoma. As-suhba, kama tulivyoona, huwa almahiru fi alqiraa, anayesoma vizuri katika Qurani. Fa innahu ma'a safara alkiram albarara, kama tulivyosoma juzi, atakuwa katika pamoja na malaika alkiram walioheshimiwa, albarara waliokuwa wema. Halafu sahibu alquran aliyobeba moyoni mwake inakuwa ni khairi nas alkhairia, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man taallama alquran wa allama. Watu kama hawa watakuwa katika stage kweli, yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, la abadan abadan. Alqurana kama alivyosema anayo ahliya, bimaana nini? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu anasema ahlul Quran ahlullah wa khassatuh. Hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha alquran ni ahlullah wa khassatuh. Kwa hivyo siku hiyo baada ya kula masiri ya kila mmoja kujulikana, destiny ya kila mmoja, halafu hapo tena watu hugawika makundi mawili, makundi ya as-suada, Allahumma ij'alna min as-suada, Allahumma ij'alna min ahli janna, watu wa peponi, fariqun fi janna wa fariqun fi as-sa'ir al-ashqiya, Allahumma ajirna minhum ya Rabb, Allahumma ajirna min an-nar, watu wanaostahiki moto. Na ayat zinaonyesha alama saada kwa wale ambao watakaokwenda peponi. Ahli saada anasema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira, wujuhun yawmaidhin musfira dhahika mustabshira. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum. Wujuhun, nyuso, yaumaidhin, siku hiyo zinaonekana katika nyuso, nyuso zao zitaonesha watu wa peponi wako aina gani. Yauma tabyadhu wujuh, siku nyuso zitakuwa nyeupe zinang'ara. Wataswaddu wujuh, na zitaposawijika na kuwa nyeusi. Wujuhun yaumaidhin musfira, wujuhun ashrafu shay'in fil insan, jambo la kumtukuza binadamu ni uso wake. Uso wake ndo heshima yake mtu. Ukiona uso fulani yule fulani anaenda kumsalimia yule, sio mshenzi yule, unageuza uso sio, lakini geuza uso, haya potelea mbali, sitaki hata kuona, sikageuza uso, kamuondolea heshima yule mtu. Tazama uso ulikuwa nini. Kwa hivyo inapokuja masala wujuh, wujuh ina maana kubwa sana, sio kwamba ni uso tu, lakini yule binadamu shakhsia yake, akhlaq zake, kila kitu chake kiko katika nini? Katika wujuh. Na hizo nyuso ndio zitakazo nini, zitakazokuwa nani. Kwa hivyo zitakazokuwa na heshima siku hiyo. Na inapopita hukumu ikajulikana watu wa peponi mbali na watu wa motoni, wa qudhiya al-amr, hapo tena katika phase nyingine tena za mwisho mwisho za siku nzito hiyo, alafu baadaye fi aljanna ila al-abad au fi an-nar khalidan fiha wal iyadhu billah. Kwa hivyo lama qudhiya al-amr, Ishapita haki, ishapita hukmu. Wa qudhiya bainahum bilhaq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo tena alama zitajulikana za watu wa peponi zenye nyuso, tadhharu alamati surur wal farah, zitaonyesha alama za furaha ya ashabiha, na nyuso hizo zitakuwa na nini katika amani. Ashab ni mawaqif al-amn wal aman, na wako miongoni hao almustadhilluna fi dhilli al-arsh, katika kivuli cha arshi Rahman. Kuna waliokuwa watakaa ala al-kursi min yamin al-arsh, hunaka unas, watakuwa kuna watu fi manabir ala manabir min nur, katika viti vya nini? Viti vya nuru, kama ilivyokuja katika hadithi Muadh radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah azza wa jalla almutahabbuna fi jalali lahum manabir min nur, wale those who love one another for the sake of my glory, for the sake of my glory, wanaopendana na uhibbuka fillah, basi hawa anasema lahum manabir min nur, there will be seats of light on the day of resurrection, watakaa katika viti vyenye nur. Anasema katika hadithi hii yaghbituhum an-nabiyuna washuhada, wanao envy, wanaohusudu hata manabii na mashahidi kwa vile watapokuwa. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Allahumma ja'alna. Anaposema Allah, aina ahli, aina jirani, wako wapi watu wangu, wako wapi watakaokaa katika jawari al-arsh, aina jirani. Malaika wanauliza ni nani hao? Anasema ahlul Quran, kama ilivyokuja katika hadithi ile, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Itizame mwanzo wa hadithi hii, aina saba ya watu anaweka katika kivuli Mwenyezi Mungu, yudhilluhum Allah fi dhillihi, katika dhilli yake mwenyewe. Hadithi maarufu sana, yawma la dhilla illa dhilluhu, si kwamba hakuna kivuli, hakuna kivuli chochote ila kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaja hadithi mtu wa mwanzo, imamun adil, kiongozi mwadilifu, wa shabu nasha fi ibadati llah, toka udogoni mwake mpaka kufa kwake yumo katika kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada, anajiepusha na kila madhambi, mtu wa kheri tu, umri wake wote ameleleka vizuri na wazee wake, bila shaka amewalea watoto kama hao. Huyu mtu shabun, kijana, na kijana ndio katika wakati wa kuasi, lakini shabun hapa na kunasha amekulia fi ibadati llah, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, hana hima lote ila kuwa mtu wa msikitini tu. Time zote utamkuta msikitini anasoma Qur'ani, anahudhuria darsa na muallaqun bil masajid, bimaana kwamba hawachi sala ya jamaa kabisa, sio antasali nyumbani, akifikiria kwenda pahala huko unakokwenda, nitasali msikiti fulani, nenda. Antakosa, bora ende baada ya sala. Unaona basi, yani muallaqun bil masajid, sio kwamba ndo full time 24 hours akaa msikitini. Kila mara anafikiria namna gani nitatekeleza wajibu wangu nilioandikiwa katika sala. Warajulani tahaba, ndo hao waliosema walikuwa wako waliopendana fi jalali, katika my glory. Rajulani tahaba fillah, wamependana, ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, wakifarikiana wanafikiana kwa ajili ya Allah. Haya fi amanillah, wakikutana wanaamkiana mambo yao yote katika nini? Kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kupeana nasaha. Wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, aliyetaka kudanganywa na mwanamke anataka kumchezea akasema la, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, na mtu aliyetoa sadaka fa akhfaha, ameficha hata Ila ai daraja kwamba ameficha pesa kile anachotoa. La ta'lamu shimalu ma tunfiqu yaminu, mkono wa kushoto wake haujui kitu gani mkono wa kulia unatoa. Kinaya ala nini? Ikhfa, kwa siri kabisa, hata mtoto hajui. Atafuta wakati wa kumpa, wakati wasionekana watu, na namna anavyotoa pia. Sio kwamba basi chukua hizi kadha kadha, picha mbio ndo anampa, anaondoka. Hataki nini? Hata ile kujisifu mbele yake au nini. Wa rajulun dhakara Allahu khalian fafadat ainah, na yule anayemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, ikhlas, hata mara moja. Anasema Yasin Rashid rahimahullah, anasema hata ikiwa mara moja umetoka machozi uko peke yako kwa ihsas hasa imetoka, basi mtu anastahiki uko katika dhilli rahman inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.